Kuna mambo kama muhimu, ni muhimu kupata sehemu ya stara kama hii, mfano mitihani ya wanafunzi, lakini vile vile document mbalimbali kwa ajili ya ofisi. Watu tunafahamu hii ni ofisi. Ofisi lazima iwe na sehemu maalum ya kuhifadhia document mbalimbali. Kwa hiyo baada ya kuja kutembelea maeneo hapa, mwenyekiti pamoja na mwalimu mkuu akanieleza changamoto, basi nikaahidi kuichukua, na leo ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kukamilisha ahadi hiyo. Lakini vile vile nimshukuru sana mwenyekiti pamoja na mwalimu mkuu, kwanza kwa mashirikiano yao wanaendelea kunipa mimi kama kiongozi, lakini vile vile nimeelezwa changamoto, miongoni mwa changamoto ni pamoja na kompyuta pamoja na photocopy machine. Ndugu mwenyekiti, nikwambie kwamba changamoto naifahamu na nikwambie nimeibeba, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaenda kuifanyia kazi na inshallah tutaipatia ufumbuzi. Mimi Omar Issa Kombo, mbunge wa jimbo la Wingwi, leo tarehe 10 mwezi wa 10 2023 nakabidhi rasmi ahadi yangu ya kabati kwa uongozi wa kamati ya skuli ikiongozwa na mwenyekiti wetu ndugu Sefu Hamis kwa skuli hii ya mjini Wingwi. Naomba kukabidhi.
Yako na leo hii umeamua kuitekeleza, na sisi tukuahidi tu kwamba kabati hili tutalichukua na tutalitunza, ila tu tunaomba kwa sababu tuna changamoto kubwa, pamoja na kwamba ushatoa nawe endelea kutoa, lakini twakuomba sana, nafasi ikipatikana, tuna shida ya kompyuta mashine. Kwa sasa hapa itakuwa kidogo lile joto limepungua.
Nithamini tu mchango wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Wingwi kuona kilio chetu na akaweza kututekelezea shida yetu. Ilikuwa ni kero kubwa sana kama ofisi kuwa haina sehemu ya kuhifadhi kumbukumbu. Unaweka kumbukumbu, ukiweka mwenzo haja kuondoa, na kumbukumbu nyingine kama ofisi ni siri. Kwa hiyo mimi niseme asante sana kwa kututekelezea shida yetu hii, na twampongeza sana, na wala asituchoke, aweze kututatulia matatizo yetu pale kila tunapohitaji. Asante sana Mheshimiwa mbunge.